Ile nafasi ambayo uliipata. Ujue kama sio mshambuliaji mzuri huwezi kufanya mkimbio kama ule. Kama sio mshambuliaji mzuri huwezi kuwa na utulivu kama ule na kuchagua na engo ya kupiga mpira kama vile. Sio vizuri kwa waliocheza mpira wanajua. Ila kwa mtu ambaye anacheza mpira hawezi kukuelewa kwa sababu yeye si hajui. Sio vizuri. Kwa aliyecheza mpira anajua jinsi ambavyo penetration pass alivyoomba, akajaribu ku freeze mpira kwenye kifua kidogo, akaweka, akamwangalia golikipa ametoka, akauinua mpira. Kilichokosekana pale ni bahati tu, vipimo vilifeli, mpira ukagonga mwamba, lakini ilikuwa ni chuma. Mshambuliaji huyu ana instincts za ushambuliaji. Wewe unamkataa kwa sababu unataka kuwaprove watu kwamba ulichokisema kwamba sio mshambuliaji mzuri ni sahihi. Yaani kuna watu wengine sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana kusema tulisema nini nini, kwa sababu ya kuwaaminisha watu kwamba sio mshambuliaji mzuri. Sijui mna vizuri hiyo. Lakini kumbuka yeye mwenyewe Doumbia anapita kwenye mitandao ya kijamii, anaona, anavyoona zile posti, na kibaya zaidi anaona mpaka mashabiki wa timu yake wenyewe wanamsema, wakati akikaa chini akiangalia mpira wa miguu unahitaji nini, na mimi nahitaji kufight ili niweze kutimiza malengo, kuisaidia timu yangu. Anaona huku nyuma kuna watu wanamdisappoint. Madhara yake ni nini? Madhara yake wanamtengenezea pressure. Wanavyomtengenezea pressure ndio unakuta sometimes anatumia nguvu kubwa sana kutaka kuprove, kuonyesha kwamba mimi najua na nataka nifunge ili niwaonyeshe kwamba mimi na uwezo. Unakuta sometimes kwenye eneo la kufanya maamuzi rahisi tu anataka kufanya maamuzi magumu, anajikuta anafanya vibaya. Sio vizuri. Lakini leo nakuhakikisha baada ya Simba kupata goli pressure ilikuwa imepungua, eh? Baada ya Simba kupata goli pressure ilikuwa imepungua. Lakini pili, aliingia Neo Maema. Naamini kama timu inaendelea kutengeneza nafasi na wanaamua kumtengenezea nafasi vizuri kama walivyomtengenezea ile nafasi ya kwanza na zingine crosses na kadhalika, anafunga. Yaani mimi amna, yani Doumbia nikimwangalia atafunga sio chini ya goals hata 8 kwenda mbele.
Kuna watu wajiandae kuomba msamaha
kabisa, trust me. Yaani ukimwangalia unaona kabisa kuna mtu anahitaji adaptation period, anahitaji kuzoeana pia na wachezaji wenzake, lakini kama mchezaji mpya kwenye club, sio vizuri, anahitaji kuvumiliwa bro, na wanaoanza kuvumiliwa ni familia yako wewe. Sio vizuri? Yaani wewe ukiwa na kasoro, labda wewe ni kikojozi, sio vizuri, labda wewe una matatizo fulani, tunaopaswa kukuvumilia ni sisi na kukutafutia dawa ili wewe uweze kupona urudi kwenye hali yako ya kawaida. Mtu mwingine pembeni hawezi kukuvumilia wewe ukiwa na kasoro. Uongo kweli? Sasa cha kushangaza, familia yake yeye ile ya Simba, ile familia yake yeye ya Simba ndio inaanza kumcheka, kikojozi huyo, yeah, huyo mwehu chizi huyo, ana majini kitu ambacho wewe sasa kama binadamu wa kawaida na kadhalika unaweza ukajisikia hivi. Ndicho ambacho kinachomtokea Doumbia. Wanaanza kumbeza na kumsema vibaya, ana mechi 5 tu, ni mashabiki wa Simba wamejaa upepo, wanamsema wakati kukosa magoli au kuadapti mazingira inamkuta mchezaji yoyote, iwe mkubwa iwe wa level ya kati, inamkuta mchezaji yoyote. Sijui vizuri, kukosa magoli inamkuta mchezaji yoyote. Labda wewe umeanza kuangalia mpira juzi, lakini kama umeangalia mpira kwa muda mrefu na kadhalika, I think unaweza kumpa nafasi Doumbia na ukamwacha kumpa pressure zaidi, ukamwacha aonyeshe uwezo wake kuliko kuendelea kumpressurize alafu mwisho wa siku cha maana hakuna. Na mimi nimependa anachokifanya Steve Barker, hasikilizi maneno ya watu kwa sababu wao hawajui nini ambacho anachokifanya Doumbia mazoezini. Yeye ndo anaona, hasikilizi. Kwa kama nilikuwa mshambuliaji mbaya, kwa hiyo Steve Barker yeye anataka ajichongee kazi yake afukuzwe na Simba. Yaani anampanga ili ajichongee afukuzwe na Simba. Steve Barker. Eh? Yaani wewe unajua kabisa bwana huyu mtu nikimweka hawezi kunipa ninachokitaka. Kwa hiyo mimi unamweka ili na wewe ufukuzwe. Si ndio maana yake? Kwa hiyo yeye ana akili Steve Barker. Ila mashabiki huku wenyewe ndio wanataka sana Doumbia aondoke. Sasa Maana yake ni nini? Mwache ampange, asipofanya vizuri, ndio mtapata nafasi ya kumfukuza. Sio maana yake? Kaka, mimi ukiniuliza Doumbia ni mshambuliaji wa namna gani, nakwambia Doumbia ni mshambuliaji mzuri, ni mshambuliaji ambaye ni standing striker, center forward tuseme. Center forward ambaye anahitaji kulishwa. Yaani wewe usimfananishe Doumbia na washambuliaji, yeah, mbona wengine wanatoka, sio fanya nini? Kuna aina ya washambuliaji tofauti tofauti, strikers ambao wana uwezo wa kucheza kwenye edge zile za box, wana uwezo wa kuja kulinki mashambulizi. Tena Doumbia ni mzuri, kuna muda anafanya pressing, anashuka mpaka chini, analinki mashambulizi. Uongo kweli? Anakaba, anarudi mpaka kukaba. Sasa unataka afanye nini? Bado kilichobaki ni kufunga tu goli. Kufunga goli itakuja tu bro.
Itakuja.
Yes.
Sawa, nataka tumalize na Gibril Kasali amepata majeruhi. Pengine inaweza kuwa na athari kiasi gani mara baada ya ripoti ya madaktari, tutegemee hicho. Mnyama anakwenda kuathirika kwa namna gani kukosekana kwa Gibril Kasali?
Pakubwa. Jibril Kasali ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana. Tena Jibril Kasali unaona leo watu tumeona wameingia off baada ya kukosekana, si ndio? Ila hao hao walikuwa wanamsema Jibril Kasali. Baadhi, lakini sio wote mashabiki wa Simba, yes. Kwa sababu kuna mashabiki wengine wa Simba wanaujua mpira vizuri tu. Na kuna mashabiki wengine pia wa timu zingine wanaujua mpira. Sababu ila hao hao walikuwa wanamsema. Kaumia. Alafu kumbuka dirisha la usajili limefanya nini? Limefungwa. Pressure imekuwa kubwa eh. Sio vizuri eh? Ni golikipa mzuri na alikuwa na umuhimu, mimi nakwambia ukweli. Leo kuna saves kazifanya kama 3-4 hivi. Ilikuwa chuma pale hata moja unapata Kagera Sugar. Sasa kama sio golikipa mzuri, unafanyaje saves nzuri kama vile? Sio vizuri eh? Ila watu wanasubiria ukosee tu. Unajua ndo sisi tulivyo binadamu. Unaweza ukafanya mazuri mengi 200, ukikosea kidogo tu watu wanapita na hilo hilo baya lako.
Kwenye hili mashabiki wa Simba waweke akiba ya maneno
kabisa. Yaani kaka, football iko hivyo. Nawaelewa mashabiki, ni hisia. Lakini lazima pia ufanye nini? Ukumbuke kwamba football inatakiwa ikupe itoe muda, yani lazima muda uwepo. Lakini hii pia ni advantage kwa Hussein Abel na magolikipa wengine wa ziada Simba. Azam FC walimwamini Zuberi Foba. Azam FC juzi nimeona kwenye mechi ya Polisi amecheza Hamisi Othman, alicheza KMC msimu uliopita. Amempa nafasi Florent kamwamini, kamweka kwenye milingoti ya mitatu ya goli. Akacheza vizuri sana. Sasa Sembusa wewe Hussein Abel ambaye ushacheza ligi, una uzoefu, ulicheza na Prisons huko, ulikuwa na KMC, ushindwe kukaa kwenye milingoti mitatu kwa ajili ya kudaka vizuri. Ni wakati wake wa kuonyesha sasa, waonyeshe watu bwana, kaumia Kasali, mimi nipo, msio na wasiwasi Simba, mimi nitaonyesha kile ambacho nyinyi mlikuwa muamini kama mimi nitakionyesha. Huu ndo wakati wake, kwa sababu hii ni nafasi, kwa sababu hizi nafasi za eneo la goalkeeping huwa haziji kirahisi rahisi. Ndio kama hivyo kipa akiumia, si mbona alipoumia Pembe Kamara ndo Kasali akapata nafasi. Kwa kama kaumia Kasali, alikuwa Yakubu Suleiman. Unakumbuka Yakubu Suleiman? Alipata nafasi. Yakubu Suleiman alipoumia akapata nafasi nani? Kasali. Kasali kaumia, Hussein Abeli nenda kawaprove mashabiki wa Simba kwamba mimi na uwezo wa kufanya kile ambacho nyinyi hamuamini kama mimi na uwezo wa kufanya. Kwa hilo ni deni kwa mzawa Hussein Abeli. Hatupaswi kumtetea kama mzawa, inabidi ajitetee na uwezo wake yeye. Kwa hiyo hawapaswi kusikitika mashabiki wa Simba, bali wamempa deni Hussein Abel.
Sawa sawa. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tumwangazie Ibrahim Doumbia. Kelele zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Leo performance yake mchezo huu wa leo umeuonaje? Na lile goli alilokosa alikuwa na mchezo namna gani leo?
Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji mzuri sana.
Bado nasema pale pale.
Mimi siwezi kumkataa, mimi siwezi kumkataa mshambuliaji, wala siwezi kumkataa mchezaji kwa sababu bro, mimi nacheza mpira. Mimi nacheza mpira. Mimi sichezi mpira bro. Yeye ndo anacheza mpira pale. Kuna eneo anajua ugumu anaopitia. It is wewe kusema mchezaji fulani ni mbovu, hajui, kwa sababu wewe uvai uhusika wake ambacho anachokutana nacho pale.
Ukimwangalia Ibrahim Doumbia unaona kabisa kuna mchezaji mzuri pale, kuna potential.
Ukimwangalia Doumbia
unaona kuna mchezaji mzuri, kuna potential pale. Anachohitaji ni adaptation period, aelewane na wachezaji, wajue namna gani ya kumchezesha. Kwa mfano kama leo.